Leo wasumbuka huku nje, ni kwa mume nini, unaishi na mkeo, ni kazini umejaa ukaidi,
Today you are suffering outside here. Whether you're living with your husband or your wife, be it at work, you're full of rebellion.
huna kutii viongozi wa kazi.
You're not obeying your leaders at work.
Kiburi hiki ni maana tangu kwenu hukutaka kuwasahihishwa na baba au mama.
This pride, it's because from your home, you never wanted to be rectified by your parents.
Anapokukosoa wasikia umeachana naye.
Whenever rectifies you, you feel like parting ways with him.
Ndio wengine wameshindwa kufanya kazi za kuandikwa.
That's why many can't be employed.
Neno kukosolewa hawezi,
Being rectified, he can't totally.
na si bure.
And it's not in vain.
Ulikataa kukosolewa na baba na mama.
You refuse to be corrected by your parents.
Sasa kokote uendako, mtu anapokusahihisha utasikia umeachana naye.
So wherever you go, whenever one corrects you, you feel like parting ways with him.
Utaona huna haja kufundishwa na mtu.
You will never need anybody to teach you.
Na roho hiyo ni roho ya hatari.
And that's a very risky spirit.
Usiende huko njia hiyo, kuna niacheni, kwani mimi ni mgeni hapa kwa mji.
Don't go this side. No, you leave me. I'm not strange in this home.
Na kumbe watu wameona hatari kule unakoenda.
Yet people have seen the danger wherever you're going to.
Roho kama hiyo ni mbaya.
Such a spirit is very bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huwa ni kiburi cha uzima kinapata mtu amedharau baba na mama.
And normally it's pride of wellness. It normally gets to one who has despised the parents.
Kupokea la mwingine si rahisi.
Receiving someone's opinion is not easy.
Kuamini la mwingine si rahisi.
Believing someone else is not easy.
Kufundishika si rahisi.
Being taught is not easy for such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mtu atengeze ya ndani haya.
It's until you mend your inner issues.
Mwanadamu chini ya jua, hata kama ulienda college wapi, hata kama unajua kazi namna gani, lakini ukitaka mpate maarifa, sikiliza mwingine.
A human being under the sun. Even if you went to any college given, even if you know the work very much, but if you want to get the prudence, listen to someone else.
Sikiliza mwingine.
Listen to someone else.
Yaweza kuwa kujua kwako unako kweli, lakini mawazo ya huyu yatakuongezea maarifa,
It may be you are knowing very well, but his thoughts will add you more knowledge
hata uone kazi hii inakuwa rahisi zaidi kwako.
till you feel the work is so easy for you.
Lakini ndugu dada, usisikia mtu wewe,
But a brother or a sister who doesn't listen to any other person,
utakujaona siku moja
you'll come and see one day,
unapata hasara ambayo ungeipata,
you get a loss that you wouldn't have encountered in life.
na majuto ni mjukuu.
And the regrets normally come later.
Tajuta ni hasara imekupata ambayo haingekupata kama ungesikiza jirani, kama ungesikiza mkeo, kama ungesikiza mumeo.
You'll regret, and the loss has come upon you that wouldn't have come upon you if you would have listened to your neighbor, if you would have listened to your wife, if you would have listened to your husband.
Na ni roho ya laana
And normally it's a spirit of a curse.
hukupokea baba, hukupokea mama.
You didn't receive your father, you didn't receive your mother too.
Haleluya.
Hallelujah.
Aidha baba mlezi au mama mlezi, hukupokea,
Either your guardian or your guardian aunt, you didn't receive them.
hukutaka kusahihishwa na yeye,
You didn't want them to correct you.
hukutaka kukosolewa na yeye.
You didn't want them to rectify you.
Ndio maana kokote uendako huna kukosolewa.
That's why wherever you go, you don't want to be rectified.
Kila ufanyalo wajiona wewe ni mhaki.
Anything you do, you feel you're just.
Roho hiyo mimi nilikuwa nayo, lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kurudia kwake baba missionary na wahubiri wake.
I had that spirit with me, but I thank God of the founder. For our founder, father, and his co-preachers repeating and repeating.
Ndio nakusudia leo huwa natamani kusikiliza mwingine.
That's why I tell you today, I desire listening to someone else.
Na naposikiza mimi nasikia kuokoka zaidi zaidi.
Because when I listen, I feel so saved.
So kila mmoja atamani akili ya kuhukumu aliye ndani.
So everybody, to desire the understanding, to judge his own inner person.